Shikamoo wakubwa wangu na mjambo wadogo wangu. Nikitumai nyote mu wazima tangu juma lililopita tulipokuwa pamoja. Ni juma lingine tunakutana kulikunjua jamvi letu la mkulima, tukiwa tayari kujifunza mbinu tofauti zinazotumiwa na wakulima mbalimbali humu nchini. Kama desturi, mie ni wenu Frederick Mbadha. Karibu.
Kutana na Shujaa. Huyu ni shujaa wa wakulima maeneo karibu yote nchini Kenya. Imemuinua na kumsaidia mkulima mdogo sana. Trakta hii ya Shujaa, wazo lake lilianza hivi.
So Shujaa Tractor ilianza kama project. Tulikuwa tunatafuta mbinu ya kupunguza utumizi wa wanyama ama kutumia binadamu kama chombo cha kulima shamba na kufanya kazi ya machinery kwa shamba. So katika hiyo kufikiria vile tunaweza tatua hilo tatizo, ndio tukaungana na wenzetu kutoka India. Tukapata ya kwamba wao wanatumia tinga ndogo katika ukulima wa kwao, zilikuwa zinaitwa tinga ndogo tunaweza sema. Hizi tinga zilikuwa za miguu tatu zinakaa kama tuktuk. So tukajaribia kuanzia hapo ndio sisi tufikirie vile tunaweza endeleza. So kutokana na kuwatembelea na kuangalia vile wanafanya, ndio tukakuja sisi tukaona tunaweza tumia tinga yenye iko na four wheels, four wheel drive kwa sababu ya terrain ya nchi yetu na ile kazi yenye tinga hufanya katika nchi yetu. So hivyo ndio hii project ilianza. So aim yake sana sana ni kupunguza utumizi wa wanyama na kurahisisha kazi ya shambani.
Kwa kufanya kazi ya mkulima shambani kuwa nyepesi na kufanya kazi nyingi kwa siku na kwa haraka, tractors ndio hufanya kazi nyingi shambani. Tinga hili ya Shujaa ni tofauti na zile tinga zingine ambazo kama ni ya kulima, hiyo hulima tu.
Hii tinga tuanze kutoka kwanza inaanza kulima shamba. Ukisha lima unaweza panda nayo kama saa hii tumeweka hapa hivi nyuma. Hii inaitwa seed drill. Kama saa hii tumetumia katika kupanda wimbi. Hizo ni seed ndogo ndogo. So kutoka hapo pia unaweza fanya harrowing. Harrowing ni process yenye hufuata baada ya kulima shamba, kukatakata zile udongo zikuwe ndogo ndogo, mchanga ndogo ndogo yenye unaweza panda mimea katika hiyo. Then zaidi ya hiyo tuko na irrigation, not irrigation, tuko na equipment ya transportation trailer. So ukiharvest mimea yako kutoka shamba, kuna trailer yake kidogo 1 ton, unaweza shamba vitu zako kutoka shamba hadi kwa store. And then iko na sprayer ya chemical. Unaweza attach hapa nyuma vile tumeattach equipment, then you are able to spray kama ni Roundup ama ni dawa ya mimea ya kuzuia maybe wadudu. And then iko na kitu tunaita PTO. PTO ni power take off system kutoka kwa tinga. Unaweza tumia hiyo kuattach equipment pale nyuma yenye inaweza siaga ama kupiga maji kama water pump.
Tinga hii ni mfano wahandisi waliona nchi ya India. Basi wao walijaribu kulitengeza na kulipa marekebisho kadhaa wa kadhaa ili lifae wakulima wetu hapa. Lengo lao bado likiwa kurahisishia wakulima kazi na pia kumaliza utumizi wa wanyama kwa kulima.
Ndio uweze kulima shamba unahitaji at least ndume mbili ama kwingine ndume wanne. Kulisha hawa ndume wanne na kuwaweka mwaka mzima ni gharama kuu sana kwa wale wenye wamepiga hesabu. So na ukishalima na huyo ndume utamweka hapo tu, atakuwa anakula. Hakuna kazi ingine atafanya, ngoje season nyingine. So hiyo inapunguzia mkulima. So uhitaji kuweka hawa wanyama kwako, wao wanakula, unawalisha, unawatibu wakiwa wagonjwa. So hii tinga pia unaweza haya, as in sio lazima ununue hiyo tinga. Kama maybe iko kwa locality yenu, unaweza kuomboleza kwa mwenye ako nayo ikulimie. So uwezi umetoa gharama ya kufua wanyama, pia sio lazima ununue, uwe na initial cost yake, unaweza komboa kama iko area yako.
Shujaa amejaribiwa katika maeneo na majimbo tofauti tofauti kabla ya kuuziwa wakulima ili waone kama litawafaa wakulima. Kati yazo ni Machakos, Makueni, Kakamega, Busia, Siaya na Bungoma.
Imesaidia sana wakulima katika hiyo kazi yao ya shamba, wanaweza lima nayo, kupanda nayo, na pia nilisahau pia inaweza palilia. Mkulima ya Machakos alikuwa anapalilia nayo maharagwe, unaweza palilia nayo pia maharagwe. So urahisisha kazi and then inaweza rahisisha kazi kiwango kwamba sio lazima mtu mmoja afanye nayo kazi. Kama mkulima mmoja aliweza kufunza mke wake Au anafanya nayo, so mume yeye anafanya biashara zake huko, anaacha hiyo na tinga, anaendeleza karibu kazi zote za shambani, so hupunguza kazi kwa kiwango kikubwa sana.
Kwa sasa, iwapo ungependa kuliona ama kununua tinga hili, linapatikana hapa Chuo Kikuu cha JKUAT pekee. Bei yake nayo si ghali, haswa kwa vikundi vya wakulima.
Hii tinga itakugharimu 500,000 za Kenya, Kenya shillings ya. Ikiwa tinga na chembe. Sasa ukitaka hizi equipment ama attachment na sita hizi za nyuma kama seed drill, planter, trailer, hizo unajigharamia ni kando, ziko kando. Kwa sasa hii outlet yetu ni Jomo Kenyatta University hapa peke yake ndio unaweza sipata hapa hivi. Hatujaweza kuweka showroom nyingine mahali ingine pale nje, huwa zinapatikana hapa Jomo Kenyatta.
Tinga lile walilokuwa wanachukua mfano wake na kutengeza lao lilikuwa dogo na la magurudumu mitatu. Basi kutengeza kulikuwa na changamoto si haba.
Changamoto ya kwanza naweza sema ni vile nakwambia tulipata tinga ikiwa ni three wheel. So ilikuwa ni maengineer wetu kutoka Jomo Kenyatta wakaungana na wenzao kutoka Numerical Machining Complex wakaweza ku design hii tinga yenye ni four wheel katika iweze kutumika katika Kenya. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Then hii four wheel, hiyo changamoto nyingine ilikuwa inatokana ni kulingana na vile mahali shamba yenye hii tinga inaweza fanya. Tukapata kwamba hii tinga kwa sababu ni ndogo na nguvu zake kwa kimombo tunasema horsepower ni ndogo, ni 12 horsepower. So inaweza fanya kwa shamba zenye ziko tambarare flat area. So kwa milima, mahali kama milima iwezi kufanya mahali kama hapo. Kutoka Shujaa naweza sema kwa kimombo tulikuwa na adaptive research. So wakati sisi tuliona hii shida ya tunahitaji tinga ndogo yenye wakulima wanaweza tumia in small scale, au wakulima wadogo wadogo. So tukaadapt kutoka kwa ile teknolojia ambayo hutumika pale India, ndio sisi pia tukadesign yetu yenye inaweza fanya hapa Kenya.
Madhara yake kama teknolojia ni lazima uwe makini jinsi unavyofanya kazi nayo na masaa unayotumia. Kivipi?
Huwezi fanya nayo throughout the day, lazima uwe na kupumzika. And then wewe pia ujikinge kama moshi na jua, vitu zingine moshi unaweza tumia mask, kitu kama hiyo.
Shujaa si teknolojia pekee ambayo wahandisi katika kitengo hiki cha teknolojia za shambani wamebuni ili kuongeza dhamana shambani, kwa sababu bidhaa nyingi huharibika haraka baada ya kuvunwa kabla zifike sokoni. Walivumbua jinsi ya kuzihifadhi.
Sasa tuko na solar dryer. Hiyo solar dryer huanga inakausha vitu so that na wakati unangojea soko ikuwe mzuri ndio unaweza kuziuza. Na hiyo dryer pia huanga inapunguza ile ugonjwa tunaita aflatoxin kwa vyakula, so ili zikifikia mwenye anakula zisikuwe na hiyo magonjwa.
Solar dryer hii imetengezwa na mfuko wa aina maalum ambao huruhusu miale fulani ya jua kuingia na kusalia mle ndani. Basi vyakula hukauka kwa njia mwafaka bila kupoteza madini ama utamu wake.
Nasema bidhaa zenye zimetumika kutengeneza solar dryer ni hiyo karatasi, mtu asione tu kama ni karatasi ya kawaida. Ni karatasi ambayo imekuwa treated so that, ambayo imekuwa treated kuallow kukubali miale fulani ya jua kuingia na kuzibiwa hapo ndani ili joto ingie katika ibaki katika hiyo mtambo. Na nimesema umuhimu wake ni kuwa chakula chenye kitakuwa kinakausha kwa hiyo solar dryer mostly ni chakula ambayo huanga haina madhara ambayo imekuwa imeathirika na mauchafu. Sasa hii ndio kitu tumeshinda tukihimiza wakulima wakumbatie huu mtambo ambao chakula chake wakipeleka kwa supermarkets itakuwa rahisi kupitisha kuuza kwa binadamu.
Dryer hii inaweza tumiwa mahali popote pale nchini Kenya, ila milimani mwa Kenya, kwani wao wakati mwingi huwa na kijibaridi na mvua, hivyo jua huwa nadra sana kung'aa.
Sasa kama unataka mtambo wenye unaweza kufanya wakati wa jua ama wa baridi, tunakuletea mtambo inaitwa hybrid system. Tuna combine nani makaa na jua. Sasa wakati hakuna jua unaweza tumia makaa kukausha vitu ndani.
Na vile pia because tunaita solar dryer, kuna wakati mkulima anaweza kuwa na order ya kuleta vitu kwa kiwango fulani, na kutegemea jua peke yake haiwezi. Maybe wakati wa usiku anataka bado aendelee kukausha, anaweza kutumia nani sehemu ya makaa ili kukausha hizo vitu kwa muda wa haraka.
Kuna chombo hiki pia nacho kimetengezwa kwa mawe, na si mawe yoyote yale, bali ni aina ya changarawe itokayo kwa milima ya volkano. Mawe haya waliyatoa maeneo ya bonde la Ufa ili kutengeza chombo hiki ambacho hufanya kazi kama jokovu, nacho chaitwa kula.
Sasa hiyo mawe iko na mianya ambayo huanga hiyo mianya inasaidia kushika maji. Sasa hiyo maji wakati tunatumianga tu nani ile principle, nani simple principle ya maji iki evaporate inaleta cooling effect kwa mahali. Especially kama wazee wetu wa zamani walikuwa wanatumia hizi vyungu vya udongo. Ukiona hizo viungo za udongo zina unyevunyevu kando kando, hiyo inasaidia maji kuwa baridi. Sasa hii na charcoal cooler na hiyo cooler pia inatumia hiyo taaluma ili kufanya ndani kunakuwa baridi. Sasa vyakula ukitoa kwa shamba ukiweka kwa hiyo mtambo inakaa kama iko fresh kwa muda kiasi kuliko vile unaitoa tu na kuiweka kwa store.
Mtambo mwingine ni huu wa kukamua mafuta kutoka kwa vyakula.
Tumejaribu kuimodify kwa sababu ile ya zamani mostly ilikuwanga ya kukamua tu mafuta kutoka kwa sunflower, but tumekuja tukafanya utafiti tukaona kuna mbegu zingine ambazo zinaweza kutoa ama mimea ingine ambayo iko na matunda yenye inaweza toa mafuta ambayo hizi mitambo zenye ziko kwa sokoni haziwezi kutoa hiyo mafuta, especially kama avocado na kuna mbegu zingine tunaita castor oil ama jatropha ambazo mitambo yenye natoka Uchina haiwezi kufanya. Sasa tulikuwa tukaleta tukakaa chini tuka modify tukatengeneza yetu ambayo sasa inaweza kukamua mafuta kutoka kwa avocado. Na hii avocado iko na manufaa mingi sana kwa binadamu. Inaweza kutumika kama mafuta ya kujipaka. And sisi kama department ya Agriculture and Biosystem tuko na course inaitwa Energy and Environmental Engineering. Sasa hiyo kwa energy wanga tuna analyze mafuta mbadala ya diesel ndio tunaita biodiesel. Sasa hiyo mafuta tumefanya na tumetoa hiyo mafuta tumeisafisha, tumeweka kwa trakta zetu ikaendeshwa, tunaona inafanya kazi mzuri.
Kikiwa chuo kikuu, lengo lao kuu ni kufunza bali si biashara. Lakini kuna njia mbalimbali wao hutumia ili wakulima wajue teknolojia wanazo za kurahisisha maisha ya mkulima na mfugaji.
Sana sana wanga tuna ku market ourselves, tuko tu limited kwa because kuna ile situation ambayo mostly wanasemanga university ni mambo ya research and teaching, hatuwezi kuingia kwa biashara, but wanga tunaleta hii ujumbe mpya kwa kwenda kwa shows huko ndio tuanda tuna, ili ndio tukutane na watu waonyeshe kuwa kuna kitu kizuri tumefumbua, mkuje muione kama mnaweza, kama kinaweza kuwa. Ama kuna wakati mwingine tunaitishanga stakeholders wa makampuni wanakuja, tunaitanga open day. Wanga kila tunaitisha makampuni, mashule, wakulima wanakuja kwa hiyo open day, wanaangalia uvumbuzi wetu yenye tumefanya, wakiwa wanaitaka zaidi, tunaenda nao tunaambia hapa ndio kunaenda hivi. Mostly tumesaidia so many nani communities, especially kama hizi solar dryers. Watu wamekuja kwa show wameziona, wengine wanafuatilia, tunakuja tunaenda tunawawekea. Wengine hawajalalamika up to that, wanga wanafanya tu ku reference ama ku refer wengine waende wakuje huku kufanya kujua penye uvumbuzi imefikia.
Changamoto wanazokabiliana nazo ni kupata watu wa kuwaunga na kuwashika mkono ili kuendeleza ubunifu wao.
Normally kama mhandisi tunaitanga mhandisi kijijini ama kwa familia, kwa community. Tunaendanga tunaangalia vile watu wanafanya kazi, ni changamoto gani wanafanya wanapata, tunakuja chini tuna brainstorm, tunasema hii ndio problem ambayo watu wanapitia, tunaweza fanyaje ili tupunguze hiyo shida yenye wanapitia, especially kama ya mafuta. Kulikuwa na wakati ambao mafuta ilikuwa fluctuating, mara iko juu mara iko chini, hakuna mwenye anajua. Sasa ndio tukasema acha tukuje na tutengeneza mtambo ambao tunaweza kukamua mafuta kwa mbegu ambazo hazitumiki kama chakula cha binadamu, ili tutumie kwa kuendesha trakta, na ili kwa sababu trakta ndio inategemewa kwa ukulima, na vile Kenya tunasema ukulima ndio uti wa uchumi wa nchi yetu. Sasa ndio but challenge yenye tuko nayo ni hiyo funding ama ile nani watu usaidizi kutoka nje ya kutusaidia ku come up na research ambayo tunasema hii nayo sasa tumeipata, tunaitisha wale wenye ma industries wakuja wachukue hiyo idea waende wasaidie wananchi na hiyo utafiti.
Kongole kwenu wahandisi na msichoke hapo.
Kazi imekuwa rahisi sasa. Uzuri wa mitambo hii ni kwamba inaweza kubebeka mahala popote pale, kwani kuna mikubwa na midogo yake. Vyuma vilivyotumiwa kutengeza mitambo hii ni mwafaka kwa chakula kwa binadamu na wanyama. Basi mie nikimeza mate, tafakari hayo, usibanduke, ndarejea na mengine zaidi.